Kama nilivyotangulia kutambulishwa, naitwa Thomas Joel Kibwana, ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Nilifurahia nilivyopigiwa na mwenyekiti hapa kuhusu mada ya leo, kwa sababu nadhani kuna vitu hasa sisi vijana tukiviona kwenye TV au tukisoma kwenye magazeti tunaichukulia kwa hali ya ukawaida sana. Kabla ya yale matokeo yaliyotokea Oktoba 29, tulikuwa tunaona kwenye vyombo vya habari mbalimbali nchi kama Madagascar, Nepal, Bangladesh na sehemu zingine ambapo yalitokea vurugu fulani ambazo zilipelekea serikali za nchi hizo kupinduka. Sasa kama vijana, nadhani huwa vitu tunavyoviona tunaviromanticize, tunaviangalia kama movie bila kuangalia impact yake. Sasa impact ya amani kwenye uchumi hatuhitaji kuangalia mbali, inahitaji tu tuangalie nchi jirani zinazotuzunguka na kwa namna gani ukosefu wa amani umesababisha nchi hizo zisiendelee. Hivi karibuni majirani zetu DRC wamekuwepo sana kwenye vyombo vya habari vya kikanda na vya kimataifa baada ya pale Rais Tshisekedi wa DRC, Rais Kagame wa Rwanda kwa pamoja walivyoenda Marekani USA kusign mkataba wa makubaliano wa kusitisha mapigano. Sasa ukiangalia tu nchi ya DRC inasemekana kwa rasilimali huenda ndo nchi tajiri kuliko zote duniani kwa rasilimali zake tu, natural resources. Lakini leo ukienda DRC unakuta hata kwenda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ni rahisi kutumia ndege kuliko kutumia gari, kwa sababu hamna miundombinu. Hamna miundombinu kwa sababu gani? Kwa sababu hali ya mapigano kila wakati. Pale ambapo kunakuwa hamna amani, resources zote, rasilimali zote, iwe rasilimali watu, iwe fedha, iwe muda, zinatumika kwa kiasi kikubwa kwenye kujihami na kwenye kupigana na kundi lingine badala ya kwenda kwenye shughuli za kiuchumi. Fedha ambazo zingeenda kushughulikia matatizo ya kijamii na kukuza uchumi zinaenda kwenye kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kulinda nchi. Ule muda ambao watu wangekuwa wanafanya kazi wanakimbia, wanajificha kwa sababu wanaogopa kutoka nje, kuogopa atakaowakuta. Mfano mwingine ni ndugu zetu wa Libya. Kabla ya Gaddafi kupindulia takriban miaka 12 13 iliyopita, hali ya Libya ilikuwaje? Libya ndio ilikuwa uchumi mkubwa zaidi Afrika. Mafuta yalikuwa chini sana, yalikuwa karibia na bure. Kijana anayemaliza chuo Libya ilikuwa akikaa miezi 6 hajapata ajira, serikali inamlipa mshahara wa kianzio mtu yule. Kwa hiyo kama ulisomea ualimu miezi 6 ukawa hujapata kazi ya ualimu, basi ile pesa ambayo mshahara anaolipa mwalimu ambaye ndo anaanza ilikuwa huo unalipwa. Ilikuwa mtu akioa na kuolewa akipata mwenza kuanzisha familia, wanapewa ruzuku kwa ajili ya kupata sehemu ya kukaa. Afya ilikuwa nzuri, lakini mara baada ya yale machafuko yaliyopelekea Gaddafi kuondolewa, tunaona leo Libya ilivyo. Libya imekuwa kama magofu, uchumi wa Libya umeporomoka, na hata waliochukua nchi wameshindwa kustabilize ile nchi na kuleta umoja wa kitaifa. Yeah. Tuna nchi za Afrika ya Magharibi ambao hizi nchi unakuta kila baada ya mwaka au miaka 2 kuna mapinduzi ya kijeshi yanayotokea, hajai kupata utulivu. Tunaona uchumi wa hizo nchi zilizopo. Nilikuwa nasoma data fulani wenye simu hapa Mtanzania kuangalia kama niko sahihi, lakini nasema wakati Traore anaingia madarakani Burkina Faso, kulikuwa na barabara za lami takriban nadhani kilomita zisizozidi 3,000 ambazo zimewekwa lami nchi nzima. Sasa nasema hayo kusemaje? Kwamba tuangalie nchi zote zilivyoendelea jinsi ambavyo zimeweza kumaintain au kuweza kuhimiza amani ya muda mrefu kwenye nchi zao. Hata pale yanapotokea matatizo ya kisiasa, wanatafuta namna ya kutatua matatizo yao ya kisiasa bila kuathiri amani za nchi. Tuliona baada ya vita kuu ya dunia ya pili, jinsi uchumi wa Ulaya ulivyokufa kabisa. Zile nchi zote za Ulaya zilizokuwa superpowers zikafa kabisa, na kitu pekee kilichookoa nchi za Ulaya ni nini? Ni mkopo wa Marekani kupitia Marshall Plan ambayo ilikopesha Ulaya mabilioni ya fedha kuweza kujenga upya uchumi wao, lakini Europe haijawahi kufika ile prominence iliyokuwa nayo kabla ya vita kuu ya dunia ya pili. Hiyo ndo athari ya kukosekana nini? Ya kukosekana amani. Sasa basi, kwenye nchi yoyote, na sio tu nchi, pale ambapo kuna zaidi ya mtu mmoja, tunapokuwa watu wawili watatu, mifarakano, tofauti ya mitazamo haikosekani, sembuse nchi. Kwa kama nchi ni lazima tuwe tuna mechanism za kuhakikisha kwamba matatizo tuliyokuwa nayo, changamoto tulizokuwa nazo za kisiasa na za kijamii tunatatua pasipo kuvuruga amani ya nchi. Nilikuwa na marafiki kadhaa ambao wao wanakaa maeneo ya Kimara. Baada ya ile Oktoba 29 wote tulisikia kwamba mwendo kasi zilichomwa moto sana. Kwa muda kwa hamna msafiri kule. Mpaka sasa hivi Kimara usafiri haujarudi kwenye hali nzuri. Wale wale wananchi ambao walichoma miundombinu yao imekuja kuathiri wao kwenye swala la usafiri. Imekuja kuwaharibia kwenye uchumi wao wenyewe, kwa sababu muda unaotumia kusafiri pia huo ni uchumi. Jinsi unavyokaa kwenye foleni, hiyo ni pesa ambayo inapungua kwenye uchumi. Sasa leo hii Kimara waliochoma ile miundombinu wanapata tabu vile vile, na wanalilia kwamba serikali sasa irudishe haraka iwezekanavyo yale mabasi ya mwendokasi ili wapate usafiri tena. Sasa hiyo ilikuwa tokeo tu la siku moja au siku mbili, na hali haikuwa mbaya sana. Sasa patia picha hali kama ile iliyotokea ndio ingekuwa the new norm, ndo kawaida ya nchi yetu. Ni nani angefanya shughuli za kiuchumi? Hasa ukiangalia nchi yetu bado inaendelea. Ukiangalia proportion ya wenye ajira rasmi na wasio na ajira rasmi ni 75 kwa 25, kwa maana kwamba walioajiriwa kwenye ajira rasmi ni asilimia 25 tu. Asilimia 75 ya watu wenye ajira ni ajira isiyo rasmi. Maana yake ni nini? Maana yake hawa watu wanategemea kila siku kutoka kuweza kujipatia kipato. Lakini hata wale ambao wameajiriwa kwenye ajira za kudumu, formal sector, hawawezi kukaa muda mrefu bila kufanya kazi. Amani ikipotea nao, kaa wiki mbili wiki tatu bila kufanya kazi, na hao wataathirika, kwa sababu makampuni na biashara ambazo wanafanyia kazi, it means hazitaweza kufanya biashara, it means hazitahitaji wafanyakazi. Sasa basi, inabidi sisi kama Watanzania tutambue kwamba zipo njia za kuweza kutatua matatizo yetu au changamoto zetu za kisiasa na za kijamii bila kupelekea kuunguza nchi, kwa sababu mnapovuruga amani na kuharibu miundombinu, mwisho wa siku wanaoathirika ni wale wananchi wa kawaida. Economic effects za nchi zote siku zote, mtu wa kwanza anaoathirika ni yule mwananchi wa kawaida. Lakini ukiacha hilo, nataka nigusie jambo moja kwamba inatakiwa tuangalie pia kwamba pamoja na kwamba amani inaathiri uchumi, inabidi tuangalie pia kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa economic sabotage. Kuna vita za kiuchumi zinaendelea duniani kati ya mataifa makubwa na kati ya makampuni makubwa ambazo ziko pande tofauti. Afrika sasa imekuwa kama chimbo. Nilikuwa napitia data fulani hapa ambazo zimenifurahisha sana asubuhi. Nilikuwa na share na mdau mmoja. Ukiangalia yale makampuni makubwa duniani zaidi 10, yale top 10 biggest companies in the world, wana market capitalization ya dola trilioni 26.4. Yaani thamani hizo kampuni 10 ni dola trilioni 26.4. Sasa naomba naulize tu mfano kwa ambaye anajua. Kuna ambaye anajua kwamba ukichukua uchumi 10 kubwa zaidi Afrika zina GDP ya kiasi gani? Kuna mtu anafahamu? Kwa kukisia tu.
Tunaweza kukisia? Hakuna. GDP ya nchi 10 zenye uchumi bora zaidi Afrika ni dola trilioni 1.9. Afrika nzima GDP yetu ni dola trilioni 2.8. Sasa patia picha, bara zima GDP yetu ni trilioni 2.8, ila makampuni makubwa 10 duniani yenyewe ni trilioni 26.4. Kwa hiyo hizi kampuni unakuta hata bajeti za kampuni zao ni kubwa kuliko bajeti za serikali za nchi zetu. Sasa basi, sasa hivi makampuni makubwa ni kitu gani hasa wanagombania? Wanagombania natural resources ambazo kubwa sasa hivi ambazo wanagombania ni mbili. Ni minerals, ni nishati tuseme kubwa zaidi ni minerals. Nataka niseme mbili lakini kubwa ni minerals. Lakini ukiangalia minerals, sasa minerals kuna upande wa hizi tunasema kwamba dhahabu, almasi na nini, lakini kwenye minerals pia kuna vitu kama cobalt, lithium na nini ambazo zinatumika kutengeneza vitu. Cobalt zinatumika kutengeneza semiconductors. Lithium inatumika kutengeneza betri ambazo zinatumika sasa hivi kwenye magari ya EV. EV na electronic vehicles, magari yasiyotumia mafuta. Kwa hiyo sasa hivi kuna mpambano mkubwa ya mataifa makubwa kupitia makampuni yao kujaribu kupata access ya resources ya Afrika. Sasa kwenye geopolitical world tunachojikuta ni kwamba zile nchi za magharibi na China sasa zinapambana zenyewe kwa wenyewe kupata access ya rasilimali ya Afrika. China alichofanya, alichofanikiwa, China kawekeza sana kwenye miundombinu kwenye nchi za Afrika. Lengo lake kuu ni kucontrol value chain ile yote ya minerals ambazo anachukua Afrika. Yaani kuanzia katika kufanyaje, katika kuzimine, kuzichimba, katika kuzichakata, katika kuziongezea thamani na kila kitu. Anataka control ile chain nzima. Sasa China kawai, USA na Europe wamejikuta wamekuwa nyuma kwenye hilo. Sasa hivi na wao wanapambana kupata access hiyo. Ndio maana unakuta mfano Marekani sasa hivi wana project ya Lobito Corridor ambayo inatokea Angola, nani, inatokea Congo mpaka nani, mpaka fukwe ya Angola ili kupata access ya Atlantic Ocean. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya minerals zinazotoka Congo wapate access ya kuzipeleka zipite mpaka Angola, alafu waweze kuzivuma na ndo kuzichuma. Na ndio maana sasa hivi unaona nchi kama Marekani iko involved sana kwenye mgogoro wa DRC.
Dakika 2 nakupa, alafu najua utarudi kuongelea.
Sawa. Ukiangalia National Security Strategy ya Marekani ya 2025 inasema sasa hivi mkakati wao kwa Afrika hawataki tena mahusiano yanayohusu misaada, aid based relationship. Wanataka mahusiano yanayohusu biashara na uwekezaji, commerce and investment. Sijui umenielewa. Kwa na wao kila mmoja anatafuta ni kwa namna gani ambavyo atapata mikataba au makubaliano yaliyo nafuu kwake wakishindana na hizi nchi zingine, kwa sababu hizi nchi zinazopambana kwenye geopolitics magharibi na ukiangalia huku China, wanajua kabisa makampuni ya taifa moja likicontrol value chain ya hizi minerals ambazo sasa hivi ni muhimu kwenye kuendesha chumi za dunia kuanzia kwenye magari mpaka kwenye teknolojia, basi inaathiri pia usalama wa mataifa hayo. Kwa hiyo ni lazima pia mambo fulani fulani yanayotokea kwenye nchi yetu tuiangalie kwa muktadha huo kwamba Tanzania sio kisiwa, kuna watu pia wana interest zao ambazo interest zao zinaweza zikawa zisiendane na interest zetu. Na hiyo sio kulaumu nchi yoyote, siko hapa kusema kwamba tunaonewa na nchi za magharibi au China, hapana. Ni kusema kwamba wenzetu wanaangalia interest za mataifa yao. Ni wakati sasa na sisi kama taifa, hasa sisi wananchi, tutambue interest zetu ni zipi, interest zetu zinazokuwa threatened tutambue na tuhakikishe sisi kama wananchi kwa pamoja, sio jukumu la serikali, sisi kama wananchi tuko sambamba na serikali kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zilizopo na tunahakikisha kwamba mikataba ambayo nchi inaingia ina manufaa kwetu na sio manufaa kwa wale ambao wanakuja tu kwa njia ya kuwekeza kwenye nchi yetu. Kwa hapo kwa sasa hivi naomba niishie hapo, mwenyekiti, nisije nikaendelea sana.
Shukrani sana.